Ndio maana wataalam.
13, msikilizaji, inaweza ikawa nitoka Ubungo pale mpaka Mbezi Mwisho, kwa sababu kutoka katikati kwenye Askari Monument mpaka Mbezi Mwisho ni kilomita 20.
Yes,
Kwa hiyo toa kilomita 7 hapo ukiwa unatoka katikati ya jiji la Dar es Salaam.
yes, kwa hiyo yes, lakini pia kwa lugha rahisi ni kwamba huwa inaitwa mini Gibraltar Derby, kwa maana kilichowatenganisha ni ule mlango bahari wa Gibraltar unaotenganisha bahari ya Sham na bahari ya Mediterranean. Nafikiri ilikuwa ni moja kati ya mechi bora kwenye michuano hii ya kombe la dunia ambayo ilikuwa kwenye maeneo mawili tofauti. Sanaa halisi ya kucheza kwa maana way of display ambayo Hispania ndio huwa ni bora mara zote, lakini dhidi ya sanaa halisi ya ulinzi ama Catenaccio ambayo timu ya Morocco ilikuwa inacheza. Nakumbuka before World Cup tulikuwa tunazungumza, nikawa nakwambia kwamba mimi naiona Morocco kama ndio timu serious zaidi kwenye michuano hii kuliko watu wengi wanavyowafikiria Senegal, kuliko watu wengi wanavyowaona Cameroon, kwa sababu huu ni mpango kazi ambao una work out, haujaja kwa bahati mbaya. Unaweza ukaona mwalimu Regragui wamemchukua siku chache kabla ya michuano Walid, lakini kafika kwenye hatua hii ya robo fainali si kwa sababu ya ugeni wa mwalimu ndio ingekuwa boosting point. Mwalimu aliyekuwepo alikuwa kwenye confusion na wachezaji, alikuwa kwenye mkanganyiko kidogo na wachezaji, ikapelekea hali ya kambi kutokuwa shwari. Alivyokuja Regragui kaamua kuitengeneza timu kwenye mizania moja na wanaenjoy kile wanachokiona, kwa sababu ilikuwa ni swala la muda tu kuweza kufika pale, ila naamini kwamba uwekezaji waliofanya kwanzia kina Mazraoui, Yusair waliwachukua Uholanzi, Hakim Ziyech alichukuliwa Uholanzi pia, so wana wachezaji wengi ambao wanastahili kufika pale walipofika.
Haya,